Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza juu ya historia ya matibabu kwa njia ya upasuaji au surgery. Yaani mtu anaumwa, anachukuliwa na madaktari, anapasuliwa, wanaangalia tatizo liko wapi, wanaliondoa, wanashona na kisha huyo mtu anaendelea kuishi. Sasa hii ilianzia wapi? Twende pamoja tujifunze kuhusu hili. Katika historia ya dunia, Wamisri ndio watu walioongoza dunia katika fani mbalimbali. Hizi fani zikiwemo ustaarabu, elimu, filosofia, utabibu na hasa utabibu wa upasuaji. Leo tunapoongelea elimu ya upasuaji wa dunia hii ya leo, ni elimu iliyokuwepo kwa Wamisri zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Ulimwengu huu wetu wa leo na taaluma yake ya maumbile ya binadamu, yaani anatomy, yeah? Pathology na surgery imetokana na taaluma iliyokuwepo katika nchi ya Misri, na hivyo taaluma hii ya leo ya afya ni mwendelezo wa taaluma hiyo iliyokuwepo katika nchi ya Misri maelfu ya miaka iliyopita. Naposema hivyo simaanishi kwamba mataifa mengine hayakuwa na taaluma ya utabibu, hapana. Asia, Afrika, Amerika, kila sehemu kulikuwa na matabibu, lakini hapa ninaongelea utabibu kwa njia ya upasuaji, yani surgery. Hii ndio nasema specifically ilianzia katika nchi ya Misri. Yani Wamisri ndio waligundua namna ya kumtibu mtu kwa kumpasua mwili wake na kuangalia ugonjwa na kutoa na kumshona na akaendelea kuishi na akaendelea kuwa mzima na akapona. Tunapoongelea Misri kumiliki na kutawala katika taaluma hiyo, tunaongelea Wamisri wa mwanzo kuwepo katika ardhi hiyo ya Misri na kuitawala, na si Wamisri hawa leo unaowaona ambao ni Waarabu na wageni wengine, hapana. Wamisri waliokuwa naoongelea hapa ni Wanubi na Waamratiani waliokuwepo enzi hizo za miaka 3500 hadi 4000 na himaya yao ya mafarao waliokuwepo kipindi hicho kabla ya watu wowote kuja kuishi Misri, kabla ya wazungu kuja kuishi Misri kipindi hicho au Waarabu kuja kuishi Misri. Matabibu hawa tayari kabisa kipindi hicho walikwisha anza kufanya upasuaji wa fuvu la kichwa, mishipa na kutambua kuwa kulikuwa na mawasiliano ya ubongo na sehemu zote za mwili ambayo yalipitia katika uti wa mgongo. Pia wakati huu Wamisri ndio waligundua namna ya kutunza miili ya watu waliokuwa wamekufa ikadumu kwa muda wa miaka mingi kabisa bila kuharibika. Lakini hebu tujiulize, kwa nini leo elimu hii inaonekana kutoka Ulaya na sehemu zingine za dunia kama Asia kuja Afrika? Na sasa Waafrika ndio wanaenda Ulaya, Amerika kujifunza elimu ya utabibu na wengi huenda kutibiwa huko. Na wakati sisi ndio waanzilishi wa elimu hii, imekuwaje leo? Elimu yetu imepotelea wapi? Ukweli ni kwamba elimu hii ya utabibu wa upasuaji, yani surgery, ilimilikiwa na jamii ya watu wachache tu huko Misri. Yaani kuna koo maalum na watu maalum ndio walifundishwa elimu hiyo, si kila mtu. Hivyo elimu hiyo ilitumika tu kwa watu wachache na maalum katika jamii. Na wageni kutoka Ulaya, Asia na Amerika walikuja kujifunza elimu hii. Wakaja wakafundishwa, wakarudi makwao. Na kama nilivyosema, hii elimu walifundishwa watu wa koo maalum tu na watu maalum tu Misri, watu wachache sana. Ilikuwa ni elimu ambayo ilikuwa inaonekana ni kitu cha maana sana kipindi hicho katika dunia. Kwa hiyo hawa watu walipofika huko, elimu hii walisambaza katika mfumo wao bila kubagua kama walivyofanya Wamisri. Hatimaye baada ya miaka mingi watu wa nchi hizo walikuwa ni wataalamu na walikuwa na wataalamu wa kutosha katika tasnia ya utabibu, hasa katika upasuaji, yani surgery. Huko Misri sasa, kwa upande mwingine, ambako huko ndiko elimu ilikotokea, Baada ya tawala zilizokuwepo kushindwa vita na kutekwa na falme mbalimbali kutoka Ulaya ya zamani na Uarabuni, hasa hizi tawala zilitokea upande wa kaskazini, mfumo wa elimu ya Misri ulisambaratika kabisa, na hata watu maalum na koo maalum zilizokuwa zinamiliki elimu hizo zilisambaratika na kupotea kabisa, maana baada ya kutekwa sasa mambo yote yakaharibika. Kwa hiyo hii elimu ikawa kwa mara ya kwanza ikapotea Afrika ambako ndiko ilianzia. Ndio maana leo tena elimu hii inaonekana kwamba kuanzia nchi hizo za Ulaya, Amerika na Asia, lakini ukweli ni kwamba elimu hiyo ya upasuaji, ya kutibu watu kwa njia ya kuwapasua, kuangalia tatizo lao na kuwashona wakaendelea kuishi, ilitokea Afrika. Lakini sasa tunapoenda kujifunza huko tunarudi na kusema kwamba wenzetu wameendelea sana, lakini hapana, hawakuendelea, isipokuwa wao walijifunza kwetu na wakafundisha jamii nzima. Tatizo la kwetu sisi huku Misri ni kwamba elimu ilimilikiwa na watu wachache tu, na baada sasa ya Misri kuwa imetekwa na Waarabu kwa vipindi tofauti, ikatekwa na Wazungu kwa vipindi tofauti, hizo koo zikasambaratika, mfumo wa matibabu ukasambaratika, tukawa tumepoteza kila kitu, na ndio maana sasa tunajifunza tena kutoka kwa wenzetu. Lakini ukweli ni kwamba sisi ndio watu wa kwanza kabisa kufundisha elimu hii ya upasuaji. Asanteni sana, karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa ili tuendelee kujifunza. Msisahau sasa kusubscribe, kulike na kucomment ili watu wengine pamoja pia na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Asanteni sana.